Gandhi alizaliwa katika eneo la Gujarat kama mtoto wa Karamchand Gandhi na Mama Putali Bai. Baba yake alikuwa waziri mkuu katika serikali ya Maharaja wa nchi lindwa ndogo ya Porbandar wakati ilipokuwa sehemu ya Uhindi wa Kiingereza. Familia yake ilifuata dini ya Uhindu, madhehebu ya Wavishnu, lakini nyumba ya Gandhi ilitembelewa pia na Waislamu na Wajaini. Mwaka 1983 akiwa na umri wa miaka 13, Gandhi aliozwa kwa mke wake Kasturba, wakazaa watoto wanne. Mwaka 1988 alisafiri kwenda Uingereza akasoma sheria kwenye chuo kikuu cha London, akapokewa kama wakili kwenye mahakama za juu kuanzia mwaka 1991. Huko Uingereza alisoma mengi juu ya Ukristo, akipendezwa hasa na mahubiri ya Yesu na hotuba ya Mlimani, lakini hakuvutwa na nafasi ya kipekee Yesu anayopewa katika imani ya Kikristo. Wakati ule ule alianza kusoma vitabu vitakatifu vya Uhindi, hasa Bhagavad na Gita iliyoendelea kuwa mwongozo wa kiroho maishani mwake. Baada ya mtihani alirudi Uhindi akafanya kazi kama wakili nchini Bombay. Mwaka 1800 samahani, kumradhi, mwaka 1893 alitumwa Afrika Kusini kwa kesi moja tu, lakini alibaki huko mpaka 1914. Katika Afrika Kusini, Gandhi alijenga falsafa yake, akaanza kujishughulisha na masuala ya siasa na haki za binadamu. Alihamasisha kufanya hivyo na mang'amuzi ya ubaguzi wa rangi. Gandhi alisimulia katika kitabu juu ya maisha yake ya kwamba siku chache baada ya kufika Afrika Kusini, alisafiri kwa treni akishika tiketi ya daraja la kwanza. Abiria wazungu walilalamika juu yake, akaambiwa ahamie kwenye behewa la mizigo. Gandhi alikataa, akaondolewa na polisi, akabaki kituoni. Baadaye alipata mang'amuzi mengine alipofukuzwa katika basi kwa sababu mzungu aliyeingia alidai kiti kilichokaliwa na Gandhi. Hivyo Gandhi alifungua ofisi katika nchi ya Afrika Kusini mjini Durban kwenye jimbo la Natal, akaanza kupigania haki. Yes, akaanza kupigania haki za raia wenye asili ya Kihindi na wengine wote kwa namna moja au nyingine waliobaguliwa kwa rangi. Wakati ule ule Wahindi walikuwa raia wa milki ya Kiingereza wenye haki zote wakifikia Uingereza wenyewe, lakini katika Afrika Kusini iliyokuwa pia sehemu ya milki ya Kiingereza walibaguliwa kutokana na rangi ya ngozi yao. Mwaka 1894 aliunda chama cha Natal Indian Congress akifuata mfano wa International Congress huko Uhindi. Chama hicho wakidai haki sawa na Wahindi wa Afrika Kusini. Wakati wa vita ya pili ya Uingereza dhidi ya makaburu mwaka 1899 na vita dhidi ya Wazulu mwaka 1906 aliunda kikosi cha usaidizi kwa Waingereza waliokusanya majeruhi na kuwatunza kwenye hospitali. Mwaka 1906 serikali ya jimbo la Transvaal ilianzisha sheria inayodai Wahindi kujiandikisha na kubeba vitambulisho. Gandhi alipinga sheria hiyo, akaongoza na maandamano na mikutano ya kuchoma vitambulisho. Alihimiza wafuasi wake kukubali kupigwa na kuadhibiwa bila kutumia mabavu yoyote. Mikutano ya kuchoma vitambulisho katika miaka iliyofuata Wahindi kwa maelfu walipigwa na polisi, walikamata na kufungwa jela pamoja na Gandhi mwenyewe. Baada ya miaka 7 watu wengi walisikitika maamuzi ya nguvu dhidi ya Wahindi walioandamana kwa utulivu. Hata serikali ilipaswa kupunguza ukali wa sheria. Falsafa ya Satyagraha.
Katika miaka hiyo Gandhi alijenga falsafa yake ya upinzani bila silaha wala mabavu aliyotumia baadaye Uhindi. Imani ya Gandhi iliathiriwa na mafundisho ya Ujaini aliyoyajua tangu utoto wake, na hasa dai la kutotumia mabavu lakini kufuata njia ya amani. Kiini chake kilikuwa Satyagraha, iliyomaanisha kusimama upande wa ukweli. Satyagraha kwake ilikuja pamoja na kutokuwa na uhasama wa kutotumia nguvu yoyote. Mafundo ya Ujaini aliyojua tangu utotoni. Okay. Kiini chake kilikuwa hakukubali nguvu kwa sababu hakuna mtu mwenye ukweli wote, kwa hiyo hakuna mwenye haki ya kuadhibu wengine. Dhana nyingine ni Swaraj, inamaanisha kujitawala. Yes, aliona Swaraj katika ngazi mbili. Swaraj kama kujitawala kwa kila mtu akitawala tamaa zake, Swaraj kama haki ya watu kwa pamoja kujiamulia mambo yao na kutotawaliwa kutoka nje, kwa mfano na wakoloni. Hongera sana ndugu yetu Gandhi. Baada ya kuugua aliondoka Afrika Kusini mwaka 1914 akarudi Uhindi alipopokelewa kama shujaa kwa sababu habari zake zilimtangulia. Aliunda makazi ya pamoja Ashram alimoishi na watu waliofuata imani yake ya Satyagraha. Alianza kuvaa nguo za wakulima wa kawaida kabisa. Mwaka 1920 alikuwa kiongozi wa Indian National Congress, akaanzisha kampeni ya kitaifa dhidi ya utawala wa kikoloni wa Uingereza. Alihimiza Wahindi wengi kutotia sheria za serikali kipindi hicho iliyowekwa chini ya Uingereza. Mfano mmoja ni maandamano ya chumvi mwaka 1930. Sheria ya Kiingereza iliweka biashara yote ya chumvi mikononi mwa serikali. Kutotengeneza chumvi na kuiuza ilikuwa haki ya serikali iliyokabidhi haki hiyo kwa kampuni zinazolipa kodi za kipekee. Gandhi aliongoza watu maelfu kwa maelfu hadi baharini walipochota maji ya chumvi wakachemsha, na kwa namna moja au nyingine na kupata chumvi kidogo kwa njia hiyo. Kiasi cha chumvi kilikuwa kidogo mno, lakini kwa kufanya hivyo walivunja sheria kwa makusudi. Waingereza walianza kuwakamata wapika chumvi, lakini walishindwa na kutokana na idadi kubwa ya watu kujihusisha na shughuli hiyo. Gandhi mwenyewe alikamatwa mara kadhaa, akakaa jela jumla ya miaka 8. Mwishowe watu wengi huko Uingereza walichoka habari za Uhindi, na mwisho wa vita kuu ya pili ya dunia, serikali mpya ya chama cha Laba iliamua kuipa ushindi Uhindi uhuru wake. Kipindi cha uhuru Gandhi hakuishia hapo. Pia ndani ya Uhindi yenyewe fitina ilianza juu ya nafasi ya Waislamu katika taifa jipya, huku sehemu kubwa ya Waislamu wakidai kugawiwa kwa koloni katika nchi mbili. Mapigano yalianza na watu elfu kadhaa waliuawa. Mnamo mwaka 1947 nchi mbili za Uhindi na Pakistani zilianzishwa na Oktoba 1947 vita vikafuata kati ya nchi hizo mbili juu ya jimbo la Kashmiri. Vita vikaongeza uadui na watu milioni kadhaa walifukuzwa, yaani Wahindu kutoka Pakistan na Waislamu kutoka Uhindi. Gandhi alijitahidi kupatanisha viongozi wa pande zote mbili, akafunga chakula akitangaza alikuwa tayari kufunga hadi kifo wasipopatana. Heshima kwa Gandhi ilisababisha viongozi wa pande mbili katika kutafuta suluhu na kupatana. Heshima okay, na kumaliza uhasama kwa namna moja au nyingine. Yes, tarehe 30 Januari mwaka 1948 Gandhi alipigwa risasi na hivyo kuuawa akitembea katika bustani ya nyumba huko Delhi. Muuaji wake alikuwa Muhindu wa kundi lililofuata itikadi kali. Huyu kijana alikasirishwa na hatua za kupatanishwa Waislamu na Wahindu, akaamini Gandhi alikuwa msaliti wa Uhindu.
Endelea kuangalia Bongo Connect, tutaendelea connect all over the world na kupa habari motomoto zinazotrend kwenye mtandao. It's me Golden Voice once again and you're watching Bongo Connect.